بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، ذلك يوم الخلود. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم.
Yoyote mwenye kuadhimisha zile alama kuu za Mwenyezi Mungu. Viko vitu vingi sana, lakini miongoni mwake ikiwa ni pamoja na misikiti. Sasa uko kuadhimisha taqwa al-qulub ni katika ucha Mungu wa nyoyo, katika utiifu wa nyoyo kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hatuna muda wa kuzungumza sana, lakini panapotajwa neno al-qulub, iwe ni kwa jamu kama ilivyokuja au kwa mufradi, maana yake ni mahala pa muhimu kweli kweli. Moyo kuitwa alqalbu, maana yake ni shay yanqalibu taratan wa yanqalibu taratan, imma taratan khair am taratan shar. Maana yake ni kiungo katika mwili wa mwanadamu kinabadilika mara kwa mara. Kuna wakati kiungo hicho kitakuwa kizuri, lakini kuna wakati kitakuwa kibaya. Na hili sisi sote ni mashahidi. Hebu jitazame tu wewe kwa umri wako ulivyokuwa nao, na usiende mbali sana, jichunguze tu kwenye ibada. Kuna wakati unaweza kujikuta unapenda sana wewe kufanya ibada, na kuna wakati unahudhuria sana kwenye kusali na mambo ya dini, lakini kuna wakati unakuwa mvivu, na kuna wakati unaaswi. Kama haikutokezea kheri watu wa kukunaswihi na haukupata salama, basi inawezekana wewe ndio moja kwa moja tena ushakwenda zako.
Ndio maana tukawa tunaambiwa kwenye Qur'an kila wakati, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tukumbushane. Kwa sababu gani? Hizi nyoyo zetu kwa kuwa zinabadilika, kwa hiyo zimejulikana kuwa zinachafuka, kama vile nguo. Hata nguo yako iwe nzuri vipi, huwezi ukaivaa hiyo nguo muda wote, kila siku umeivaa hiyo hiyo, haiwezi kuwa nzuri. Lakini maana yake unaivaa itachafuka. Ikishachafuka, ili iendelee kuwa nzuri na bora, maana yake ifuliwe, alafu ndio uivae tena. Kwa hiyo nyoyo zetu sisi huchafuka, ndio maana katika sababu ya kuitwa kalbu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia yoyote, wa man yuadhim, yoyote yule atakayeadhimisha zile alama kuu za Mwenyezi Mungu, ikiwa maana yake miongoni mwa alama hizo ni pamoja na msikiti. Kwa hiyo huyu atakuwa ana uchamungu wa nyoyo. Msikiti utamfanya yeye arudi kwa Mola wake. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa anafanya ibada. Lakini si ibada tu, msikitini patakuwa panasomeshwa dini, atakuwa anahudhuria madarasa, anayasikia. Kwa kuwa atakuwa anasikia madarasa, atapata elimu. Wa khairu ma tunfaqu fihi al-awqat talabul ilm, kitu bora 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 ambacho inatakiwa papotezewe muda mkubwa sana kwenye kitu hicho ni kwenye kutafuta elimu. Sasa hichi ni kituo si tu cha ibada, lakini ni kituo cha kutafuta elimu. Watakuwepo mashehe hapa, watasomesha wakubwa kwa wadogo. Kwa hiyo ule muda utatumika muda bora, patasomeshwa elimu. Kwa hiyo pametukuzwa alama katika alama za Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotanguliza hadithi, ametuambia vipi? Khairu biqa'il ardi almasajid, kiwanja bora, ardhi bora, sehemu bora kuliko zote ardhini ni misikiti. Wewe kuwa na majumba utakavyokuwa nayo, tembea sehemu nzuri utakazotembea, fanya mazuri utakayofanya, nenda utakapokwenda, lakini ujue hakuna sehemu utakayokuwa umefika nzuri isipokuwa wapi? Msikitini. Sasa kama msikitini, yule anayeujenga ule msikiti anakuwaje? Manake ametutengenezea sehemu sisi tupate sehemu bora ya kwenda. Kama ametuwekea sehemu bora, manake huyu ni chanzo cha kheri, na kama ni chanzo cha kheri, malipo yake si ya mchezo. Khairu biqai al-ardi almasajid, fil masajid yataarafuna almuslimun, fil masajid yataabaduna almuslimun, fil masajid yataallamuna almuslimun, fil masajid yuhsinuna almuslimun, wa hakadha. Misikitini wanatambuana Waislamu. Inawezekana watu wa maeneo haya labda wakijuana juana tu kama majirani, au wanakutana tu huko, au pengine hata hawajaonana, lakini kesho kesho kutwa watakutana msikitini. Ah, vipi ndugu yangu, kumbe bwana na wewe ni mwenzetu. Hata kama hukumuuliza, lakini utajua sababu alotujengea msikiti. Kwa hiyo msikiti ni katika ardhi zilizokuwa bora. Alafu Mtume akatuambia ardhi zilizokuwa mbaya kuliko zote ni masokoni. Sio maana yake tusende sokoni, sio maana yake watu wasifanye kazi sokoni, la, lakini ni mbaya kutokana na mambo mengi yanayofanyika sokoni. Kuna shari za kila namna sokoni, ikiwa ni pamoja na zile haramu, riba na kadhalika, lakini na mambo mengine yasiyofaa, sababu sio mahala pake hapo, tunapaacha hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kikao chetu hichi ni kikao kikubwa katika vikao vikubwa, ambapo tumekusanyika kwa ajili ya kuja kufungua eneo katika maeneo bora ulimwenguni. Mahala hapa watu watamjua Mwenyezi Mungu. Hakuna ibada iliyokuwa kubwa kama kumjua Mwenyezi Mungu. Kumjua Mwenyezi Mungu ndio kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia afdalul a'mali imanun billahi wa rasulihi, amali bora kuliko zote. Maanake fanya utakavyofanya, fanya vyovyote ujuavyo, ila bora kuliko zote ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lakini huwezi kumwamini Mwenyezi Mungu mpaka umjue Mwenyezi Mungu. Imamu Ghazali rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a anatuambia vipi? La tuqbalu al-ibada illa ba'da ma'rifati ma'bud, haikubaliwi ibada ya mtu yoyote isipokuwa mpaka baada ya kumjua anayeabudiwa. Kwa hiyo katika makusudi makuu, ndugu zangu, ya kutengenezwa msikiti ni ili kupata wepesi sisi wa kufanya ibada. Sasa kabla ya kufanya ibada tuwe tumeshaijua hiyo ibada, tumjue huyo tunayemwabudu. Kwa hiyo hapa tunajua ni sehemu ya kufanya ibada, lakini sehemu ya kufundishwa anayeabudiwa. Kwa hiyo tusiwe tu wa kuhudhuria kuja kufanya ibada, ila tuhudhurie pia na kuja kumjua huyo tunayemwabudu. Maanake kuja kupata madarasa humu msikitini na sehemu nyingine kama hizi. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia hapa.
Angalia kujitolea kulivyo na baraka, na wote inshallah mliomo katika Wahab Foundation na wote wanaowaunga mkono kwa hali na mali, inshallah Mwenyezi Mungu wale wazazi wao waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na kama pana wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Na kama mna uzazi na mnao, Mungu akibariki kizazi chenu, akukidhieni haja zenu za dunia yenu na akhira yenu. Ndugu zangu, kujitolea kuna baraka.
Baada, ndugu zangu Waislamu wa eneo hili la Kishimba, tuna uhakika ya kuwa kwamba iko furaha kubwa katika nyoyo zetu sisi kama kamati Al-Wahhab, na tuna uhakika kwamba iko furaha kubwa kwa waumini wa eneo hili, kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa au mlikuwa hamnapo pahala pa kuweza kumsujudia Allah tabarak wa taala kwa utulivu, lakini kwa juhudi ambazo Allah tabarak wa taala kawajalia watu wa Oman na kaijalia Jumuiya International Istiqama Muslim Community, na kupitia katika kamati ya Al-Wahhab tumeweza kuweka kituo cha msikiti mkubwa katika eneo hili la Kishimba, katika senta hii. Kwa hivyo tunachukua fursa hii ya kuwa kwamba msikiti tayari ushafunguliwa. Ni wajibu wa waumini na Waislamu wa eneo hili kudumisha vipindi vya sala, vipindi vitano, na kisha vile vile kusali aljumaa katika msikiti huu. Pale ambapo akina mama walikuwa wanataabika kwenda kusali mbali, basi kuanzia leo hawastaabike tena, bali wasalie ibada zao katika msikiti huu, waje hapa mapema na kisha baadaye wakimaliza sala zao watakuwa wanarudi manyumbani mapema, maana walikuwa wanaenda kusali mbali. Lakini kwa wanaume sisi ni wajibu wetu kusali vipindi vyote msikitini vitano. Kwa lazima msikiti huu tuhuishe kwa kutekeleza vipindi vya nini, vya sala zote tano katika msikiti huu. Kama mlivyoona Sheikh aliongea pale bado tulikuwa tuko nje, akasema msikiti huu umepewa jina inaitwa Said, maana yake na sisi tuupandishe kama vile jina lilivyo. Kupandisha kwake ni kutekeleza ibada. Lakini Sheikh mwingine alisema kwamba misikiti imeitwa masajid au masjid kutokana na neno sijida, ili watu wao wanaingia mara kwa mara kwa nini? Kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Sisi kama kamati ya Al-Wahhab, mimi naongea kama katibu mtendaji, lakini atasimama mwenyekiti msaidizi, kwa sababu mwenyekiti leo hayupo na dharura. Mzee wetu Mzee Nasr bin Ahmed El-Mabsili atasimama kuongea.
Lakini kwa upande wangu mimi nasema msikiti tumewakabidhi Waislamu wa eneo hili. Msikiti uko chini ya taasisi ya Ibadhi Kahama Foundation, chini ya kamati ya Al-Wahabu. Mambo yote ambayo yanahusiana na uendeshwaji wa msikiti huu yatakuwa yako chini yetu. Hatutarajii kwamba Waislamu wa eneo hili na ndugu zetu ambao mnaishi katika eneo hili ijepatikane migogoro katika misikiti. Kitu hichi hatukipendi sisi kama kamati ya Al-Wahabu. Hatutaki mgogoro kwenye msikiti. Tunataka misikiti yetu ni qala Allahu Ta'ala, qala Rasul, kitabullah wa sunnat Rasulillah. Bas, isije katokea migogoro ya michango. Hatutaki michango ambayo italeta migogoro misikitini. Mwalimu tunamweka, mwalimu tunamlipasie. Waumini wa eneo hili ama ndugu zetu mnaoishi katika eneo hili, kama mlivyoomba kituo hichi kawekwa, basi lazima mshikamane na sisi. Chochote ambacho tunakiona kiko tofauti hapa msikitini tujulishwe. Labda umeme umeisha, wekeni umeme kitu cha mara moja. Muislamu aina yote anaweza kukaa hapa akaweka umeme msikitini, sio mpaka taarifa hii ifikishwe kama Sheikh alivyosema kule, mpaka kamati ya Al-Wahabu ndio ije iweke umeme. La. Kwa hivyo nawahusieni, au mimi hapa ambaye nimesimamia ujenzi huu au kamati ya Al-Wahabu, tuseme umeme umeisha, tuanze kuwatafuta wafadhili walioko Amani, tuanze kumtafuta Sheikh Zahir bin Khalifa Al-Alawi, tuanze kuitafuta Cabinet International Istiqama kama jamani, umeme kwenye Jamiu Saidi umeisha huku. Itakuwa sawa hiyo? Itakuwa sio sawa. Kwa hiyo waumini mjiongeze kwa baadhi ya mambo. Maji yamekatika, mtu una uwezo, maji kama labda yametumika bili 20,000, lipa maji. Umeme umekatika, weka umeme. Mwalimu anatakana kulipa, anatakana kulipwa. Nyinyi waumini wa hapa, ione kamati ya Al-Wahhab. Kama mtaiona yote, basi mimi katibu mtendaji nipo, nipigieni simu, mwalimu alipwe. Habari ya mwalimu ni nzito kwa sababu gani? Wengi wetu sio kwamba hatuna pesa za kuweza kuwalipa walimu, lakini ule utoaji wa kuweza kutoa zile pesa ndio mtihani ulipo hapo. Kwa hivyo msikiti uko wazi kwa Waislamu wa eneo hili, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hana sala jirani wa msikiti isipokuwa pale atakapokuwa amesalia wapi? Msikitini. Waislamu mlioko katika eneo hili ni wengi, basi lazima msalie wapi? Msikitini. Tumeanza mwanzo, ndugu Saidi hapa, Saidi Habib bin Habib, Said bin Habib, tumeanza naye mwanzo mpaka mwisho hapa, nyumbani kwake ni hapa karibu. Kwa hivyo yeye majukumu makubwa masuhulia hapa tutamuuliza yeye mara kwa mara.
Tunatoa shukrani nyingi za dhati katika kamati ya International Istiqama iliyoko Omani kupitia Sheikh wetu Sheikh Zahir bin Khalifa Al-Alawi pamoja na Sheikh wetu Muhammad Abu Said. Tunatoa shukrani za dhati kwa kuweza kutujengea misikiti katika wilaya yetu hii ya Kahama, na bado tunaomba sana Mwenyezi Mungu akiwajalia tuweze kupata misikiti mingi zaidi, maana mji wetu wa Kahama uko spidi kweli kweli, unapanuka kwa kasi sana sana sana. Hivyo basi msituchoke, tunaomba mtusaidie tuweze kupata misikiti mingi pamoja na vitu vinginevyo vingi mtakavyoweza kujaliwa huko. Pia nimeinuliwa hapa ili niweze kumnyanyua ndugu yetu Bwana Saidi Habibu anyanyuke tuweze kumuona. Huyu ni ndugu yetu, yuko jirani kabisa na msikiti wetu hapa. Huyu bwana tumeanza naye toka mwanzo wa ujenzi, pia ni jirani kabisa, yuko hapa msikitini. Hivyo basi Bwana Saidi, tumekunyanyua hapo kukabidhi msikiti huu wewe pamoja na Waislamu wote waliopo hapa. Tunawaomba msikiti huu muutunze, kwa sababu hii ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Cha msingi tunahitaji tuendeleze dini iende mbele zaidi.